Wewe ndio nikufundisha sana. Nyie wanaume ndio niwafundisha hata kama mko wachache. Nyie ndio tu nini? Mtu wa kushinda ni mwanaume. Wewe ndio unatakiwa kushinda. Mshindi wa kwanza ni mwanaume. Ukishinda mke wako anashinda. Ukishindwa mke wako hatashinda na watoto wako wanaangamia. Ukishinda unawasaidia mpaka watoto wako. Kwa hiyo lazima nyie tutafute siku nzuri. Sijaikaa na nyinyi. Wanaume mko wangapi humu? Nitakusemelea maana wewe mke wako akupigi. Kuna wanaopigwa vibao na wake zao. Kuna vibao vile vya ila vyupa, lakini kuna vibao vile vya hasira ya ukweli. Sasa nataka tuje tusemezane wanaume. Kuna kitu lazima mfanye hapa. Si tuweke nini? Roho Mtakatifu atusaidie. Wanaume wote. Huyo mwanaume yupo huko. Wanaume nyosha mkono hivi. Wewe tuone mko wangapi? Wewe ni nani? Mtoto. Wewe mtoto wa kiume. Ah, wewe bado. Kuna kasehemu kako wewe utakuwepo. Mna huyu. Mtakuwa sawa. Kwa hiyo wanaume tutakuwa na jambo letu. Tutakaa hapa, tutakunywa soda. Tutakuwa tunaongea. Na hiyo soda sio soda ya kawaida. Hautachagua wewe soda, na kuchagulia mimi. Hautakunywa kawaida, utakunywa kwa upako. Utaiona siku hiyo hapo hapo. Wewe ni kuchukua tu. Na siku hiyo tutaweka na glass kabisa. Tuzitoe hizo roho. Roho za ukame nazuia kuwa na fedha zitaenda kuondoka kwa wanaume wote. Utamsaidia mke wako. Niisho hapa shuhuda. Mimi ndio nilifanya mke wangu aokoke. Sisi tumeoana ni wanadini wazuri sana. Mimi nimeoa nilikuwa sijaokoka. Nimetoka kwenye dini langu na mke wangu kwenye dini lake. Na tuondoe kitu kimoja kusema tunaongea kitu kimoja kiko hivi. Kwamba tuoane, lazima tuoane tuliookoka tu. Wewe hata kama wewe unaona yule hajaokoka umempenda, wewe muoe tu. Tupime uwezo wako. Sawa? Akisema yani kale ni kakicheche sana, ndio wako. Unajua kicheche kinaiba kuku au anasemaje? Wanataka hii siku ijue. Hii siku itakuwa Jumatano. Nimeweka siku sasa kwa sababu ya mume wako aje Jumatano. Kuna roho zingine hazifi mbele ya wanawake.